By the way, I know this place. I've been here. I know. I've been all Very very consistent. Ori very consistent. Ori kabisa.
Tata nuyanza some tawe tawe nyambakhani tawe tawe ndakhulekela litala lilyo inzi ndauya, ndakhulekela litala lilyo inzi ndauya. Ndakhulekela litala lilyo inzi ndauya, ndakhulekela litala lilyo inzi ndauya.
Safari hii wote tumesema kwa kauli moja, tukiongozwa na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula na mimi naunga mkono, tunasema kwamba kura ya Mluhya mwaka huu sasa hesabu itajulikana ikiwa katika kikapu kimoja, na hiyo kikapu tunasema ikura y'Umuluya wose muhubi kura ya president wa Kenya, ikura imbombe, ikura ili chomesh, ikura yukhulera maana katika maisha ya watoto wetu. Mpige kura asubuhi. Nataka nisikie hapa Chibiriri Primary School polling station, kila mtu akiangusha kura nisikie Uhuru out, Raila in. Na Khalwale akizungumza, mimi ndio kiongozi mwenye natoka katika kaunti yenye iko na kura mingi kuliko kaunti ingine yoyote katika NASA strongholds. I have 746,000 registered voters in Kakamega and I am going to deliver all of them to Raila Amolo Odinga. Naomba Vihiga mfanye hivyo, Busia mfanye hivyo, Bungoma mfanye hivyo, na kule Kitale Trans Nzoia mfanye hivyo. Tukipiga kura tunamuunga Raila mkono kimpango, tunamuunga mkono kimpango. Tukianza kuingia papapa bila kujipanga, mtu akishakuwa rais anaweza kauka aanze kutupanga. Kwa hivyo tumeambia Raila tunamuunga mkono on the following conditions. One, kwamba Raila Odinga atapata kura zetu, lakini atakaa State House miaka 5 peke yake. Alafu baada ya miaka 5 Mheshimiwa Kalonzo asifikiri kwa vile yeye ni makamu wa rais ati yeye ni automatic president. Tawe. Sasa Kalonzo ndiye ataonana na Mudavadi na Wetangula unyo kwa unyo, mundu kwa mundu, mpaka kunyola president abe mshola mundu. Mimi na Wetangula as senior politicians in this nation tumechukua msimamo na tumemwambia Raila kwamba kura ya Kitale Trans Nzoia, Mheshimiwa Patrick Khaemba wa Ford Kenya atakuwa governor huko. Tumesema Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati wa Ford Kenya atakuwa governor huko. Tumemwambia wakati tunamuunga mkono kule Kakamega, ako na mzee wake anaitwa Oparanya, lakini mapema asubuhi nitanyorosha yeye, mimi ndio nitakuwa governor kule Kakamega. Busia, Tumesema mimi na Wetangula kwamba kijana ambaye sisi tunaona anaweza sakata kazi yuko, sio hata wa Ford Kenya, anaitwa Dr. Paul Otuoma, apete kitu.
Mimi niko kwa NASA na tumesema NASA ndani ndani kabisa. Wengine humu wanasoma magazeti, wanaandika kwa magazeti ati niko Jubilee. Washindwe kabisa. Washindwe kabisa. Kwani mimi nimekuwa mjinga kiasi gani? Watu yangu wanaenda pande hii na mimi niende pande hii. Nimekuwa mjinga kiasi gani? Mniunge mkono na muunge vijana wenu na wasichana wenu mkono kwa wakati huu tufanye kazi pamoja. I want to work with everybody and I want to work with my people. Juzi serikali ya Jubilee imesema wamerudisha unga chini. Mimi nataka kuambia serikali ya Jubilee tuletee mahindi sisi tusiage unga wenyewe. Kama wanataka, wameficha mahindi wanasiaga unga na matingatinga zao huko Nairobi, alafu wanasema ni 90 shillings. Mimi nimelala njaa siku 3. Nimeenda supermarket sipati ugali.
Tunanasa serikali kabisa. By August tarehe 8 sisi tunachukua serikali. Kwa hivyo wale mnaona hapa, hii ni serikali in the waiting. Kwa hivyo sisi naomba mtupigie kura wana NASA ili mwezi wa 8 tuchukue serikali. Na mimi ndio gavana wenu ambao nakuja, gavana wa Vihiga, gavana wa Vihiga, gavana, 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 gavana. Basi gavana ndio huyo, na gavana wenu huyu ni mtendakazi. Mimi na ndugu yangu Kemose na ndugu yangu Khalwale, mnajua sisi ni watu wa NASA, si mnajua hivyo ni NASA.